Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa afya na uwezo na nguvu ya kufika kwenye mkutano huu, mkutano wa kufunga hesabu za mwaka wa halmashauri ya wilaya Masasi. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa amesoma hiyo document. Kazi iliyoko mbele yetu ni kupitisha hesabu za halmashauri yetu za mwaka mzima, na ni kanuni kwa mujibu wa kanuni za halmashauri yetu kwamba ni lazima ipite kwenye baraza la madiwani. Maka wakati mwingine huwa tunajiulizaga hesabu hizi zinafungwa za kimataifa na sisi tumesoma hesabu za kitaifa, sijui inakuwaje. Lakini ni sheria na haki yetu ya msingi sasa kuhakikisha lazima tupitishe ili ziwe dokumenti sahihi sasa kwa ajili ya kumbukumbu sahihi za halmashauri yetu.
Nitoe taarifa ya fedha kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2024 ya halmashauri yako ya wilaya ya Masasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hesabu za halmashauri za kuishia Juni 2024 zimefungwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vya utayarishaji wa hesabu za umma, yaani International Public Standard ya Sector Accounting Standard IPSAS ya Pro, pamoja na kanuni za fedha za serikali za mitaa, yaani the Local Government Financial Memorandum, pamoja na Local Authority Accounting Manual ambayo ni kanuni za uendeshaji fedha wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hesabu za halmashauri ya wilaya ya Masasi za kuishia Juni 2024, mizania ya fedha, yaani Statement of Financial Position, inaonyesha hali halisi ya halmashauri kwa tarehe 30 Juni 2024 kama ifuatavyo. Halmashauri ilimaliza mwaka wa fedha 2023/2024 tarehe 30 ya mwezi wa 6 2024 ikiwa na albaki ya jumla ya bilioni 4 63 milioni 544 626 katika akaunti zake zilizopo BOT, akaunti zake zilizopo benki ya CRDB pamoja na NMB, pamoja na akaunti zote zilizopo katika akaunti za shule, vituo vya afya, zahanati na vijiji. Hii yote ilikuwa na jumla ya bilioni 4 milioni 63 544 626 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hii vile vile halmashauri ilikuwa inadai jumla ya milioni 534 649 716 na senti 67 toka taasisi mbalimbali na watumishi, lakini vile vile ilikuwa inawadai wadaiwa wa ushuru wa korosho ambao ni vyama vya msingi milioni 76 168 110 elfu. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ilifunga mwaka wa fedha ulioishia 2023/24 ikiwa na vifaa mbalimbali vilivyoko store kama vile madawa, shajara vyenye thamani ya shilingi milioni 960 169 154. Katika taarifa hii iliyoishia tarehe 30 mwezi wa 6 2024, mali za kudumu za halmashauri zilikuwa na jumla ya thamani ya bilioni 48 48,565,315. Katika taarifa hii vile vile tumeambatanisha taarifa mbalimbali ambazo ndio huwa tunazitoa katika tangazo letu la hesabu, ikiwa ni statement of financial position, kwa maana ni mizania ya hesabu zetu, tukiwa tuna financial statement ambayo ni mtiririko wa mapato na matumizi ya fedha, tukiwa na taarifa ya cash flow statement ikiwa ni mtiririko wa fedha, na tukiwa na taarifa ya statement of changes in net asset ambazo ni taarifa ya mabadiliko ya mtaji wetu. Baada ya kusema hayo kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi kwa kazi nzuri, lakini pia kwa taarifa nzuri ambayo ameweza kutusomea. Kwa hiyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hiki ni kikao sisi ni cha kupokea na kuthibitisha.
Mimi nikuombe tu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo limeshaisha, sisi tumepokea na tumekubali. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Mohamed A. Chiumba, diwani wa kata ya Nangoa. Ikiwamo leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 2024. Nimefarijika sana na baraza ambalo tumekaa leo la madiwani kupitisha bajeti ya matumizi, bajeti ambayo haikuwa na makandokando yoyote, bajeti ambayo hata sisi madiwani tumeiridhia na kuipitisha. Lakini hiyo imetokana na weledi wa walioandaa hiyo taarifa, lakini pia pamoja na ukweli wa jambo lenyewe lilivyoendeshwa.
Naitwa Jafari Kaisi Mnandoe, diwani wa kata ya Mpanyani, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Tulikuwa kwenye baraza maalum la kupokea taarifa ya utendaji kazi wa halmashauri, kwa maana tumepokea hiyo taarifa. Kimsingi taarifa imekaa vizuri na shughuli zetu zimetekelezwa vizuri, na sisi kwa umoja wetu kama madiwani tumeipitisha, kwa maana tumeridhia kwamba shughuli zimetekelezwa vizuri. Hakuna changamoto ambazo ni kubwa, na binafsi nipongeze utendaji kazi ambao umefanywa wa mwaka wa fedha uliomalizika, na sasa tuko mwaka mpya wa fedha. Tunaomba mambo yaendelee kuwa hivyo. Tuna matumaini yetu kwamba halmashauri yetu inaendelea kukua na tunaendelea kutatua changamoto nyingi za wananchi.
Mimi niendelee kumshukuru Mungu kwa kutujalia kumaliza baraza letu salama na kupitisha hesabu hizi na kuamini kwamba ndio kumbukumbu sahihi kwetu, kwa maana tunazithibitisha kama baraza kama kanuni inavyotaka. Sitakuwa na maelezo mengi sana zaidi ya kuwashukuru, lakini pia kuwatakieni safari njema ya kuendelea na majukumu mengine ya kuitumikia nchi yetu.